Hakuna ambaye anabisha hivi sasa Harmonize na ngoma yake Single Again ni wimbo ambao unafanya vizuri kila kona na umepokelewa vizuri pia na mataifa mengine tofauti tofauti. Sasa ukiachana na uzuri na ukubwa wa ngoma hiyo, leo hii bwana kaamua kumwandikia Kajala ujumbe, na ujumbe unahusiana na ngoma hiyo. Nadhani wengi walikuwa wanajiuliza na wengi walikuwa wanadhani yule ambaye yupo kwenye video ni Kajala kwa haraka haraka, lakini si Kajala yule. Sasa kuna kile ambacho Harmonize amemwandikia Kajala na hajaona kabisa aibu. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza lakini nitakutafsiria moja kwa moja. Anasema kwamba haoni aibu kusema kwamba ex wake ambaye ni Kajala ndo amemfanya kutengeneza huu wimbo uwe mkubwa na uende mbali zaidi, yani anaiita global hit. Maumivu aliyoyapitia na machungu ambayo ameyapitia kipindi ambacho ameachana Kajala yamemfanya aweze kuandika mistari hiyo. Lakini anapenda sana pia kumshukuru director ambaye alikuja na hiyo idea, lakini pia akamshukuru mwanadada huyo Karen Simba ambaye amecheza kama video vixen humo ndani. Kiukweli amemshukuru sana, lakini idea unavyoiona ya video, director Ken ndo ambaye alikuja nayo akabeba tufanye iwe hivi na iwe hivi. Kwa hiyo anamshukuru sana director Ken, lakini pia anamshukuru sana Karen Simba ambaye ni mwanadada yule unayemuona kwenye video, ana muonekano kama Kajala hivi. Na kama unakumbuka hata mwanzo ninavyokupa story hapo nilikwambia kwa haraka haraka kama ulikuwa unaangalia video tu kwa mara ya kwanza, wengi walijua Kajala, na hata ukienda kwenye comment pale YouTube au Instagram ya Harmonize wengi walimfananisha na Kajala, na wengi wao wakawa wanasema bwana Harmonize huenda bado ana miss Kajala au anampenda Kajala, lakini ameona isiwe shida bwana, kaja kuweka sawa. Tunaona kabisa kupitia kwenye Instagram yake anasema aliyemfanya au ambaye amemuinspire mpaka afanye kitu hicho kiwe kikubwa zaidi ni Kajala. Kwa hiyo ujumbe bwana ni Kajala. Tunafahamu huko ulipo bwana, Harmonize amekuandikia ujumbe huu, ni noma kweli kweli, na hicho ndio ambacho Harmonize amekifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kamshukuru Kajala. Una maoni gani kupitia kile ambacho amekifanya Harmonize? Pia wewe unaweza ukaniachia hapa kwenye YouTube yako Msasa. Unasema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.